Yes, naam, karibu sana mtazamaji wa Richsports. Hichi kipindi cha usajili, by the way, tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka 2023, kipindi cha usajili kilifunguliwa rasmi kabisa na timu nzima ya TFF, nikizungumzia Tanzania Football Federation, ambapo makao makuu yake yapo Karume jijini Dar es Salaam, Tanzania, chini ya Wallace Karia. Mipango imekaa kuwa safi kabisa. Wengi wamekuwa na ndoto za kila namna kufikiria labda ni yupi ambaye ataanza kutumikia katika timu zake, lakini pia wengi wamekuwa na fikra za mbali sana kufikiria ni yupi ambaye ata take over kweli kweli like never before, kuhusu lazima la mchezaji gani ambaye atatimkia katika timu fulani. Tuje kwa wananchi tuzungumzie kwa marefu na mapana. Niko na full package ya stories ya issue nzima ya usajili. Tunasema kwamba sajili zao zimekaa very active kweli kweli. Ukizungumzia sajili za Young Africa ni miongoni mwa sajili ambazo zitakuwa na uweledi na akili kubwa chini ya rais wa Young Africa, namzungumzia Engineer Hersi, ambapo makao makuu yao yapo Jangwani jijini Dar es Salaam, Tanzania. Kila mtu amekuwa na plani nyingi sana za kufanya, na ukiangalia by the way status kubwa ya Young Africa imekuwa ni very proud. Ukizungumzia Young Africa wamekuwa wakisajili wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri kama Stephane Aziz Ki, ni miongoni mwa sajili ambazo zimekuwa zikifanya vizuri na zimekuwa ziki konka by the way. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wana nguvu sana katika hatua ya hapa na pale. Okay, tuzungumze kile ambacho kimetrend na kime take over kweli. Jamani, namfahamu Nicksonkibabage ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na uweledi mkubwa na saini zao zimekuwa zikisakwa kitambo kweli kweli. Rasmi nikomea taarifa kufikia Ali Shabani Kamwe leo hii amezungumza. Sasa nataka nikupe uondo mwanzo mwenga stories zimekaaje na tuzungumze mengi sana, pengine nitakunogesha kwa kiasi fulani. Kama shabiki yangu usiache kusubscribe kupitia Richsports, kushare, kulike na kucomment, hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku. Na kama hupo Tanzania, niambie unanitazama kunisikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niambie tu mkoa gani, lakini pia kama upo nje ya Tanzania pia usiofu, niambie unanisikiliza au kunitazama kutoka nchi gani, nami pia nitaketi chini katika kiti changu na kupitia maoni yenu moja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Mambo vipi mdau wa soka? Matumaini yangu upo salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Niko hapa nimeketi kuzungumza na wewe popote ulipo duniani, kwa sababu Richsports imekuwa ni sehemu pekee ya kuzungumza michezo ama kukuweka karibu na michezo, na iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Naitwa Presenter Rich, ungana na mimi mwanzo mwenga kuzungumza mengi kadha wa kadha ambayo yametrend na yame take over like never before. Kipindi cha usajili tarehe 1 mwezi wa 7 ndivyo ambavyo kimezaliwa mwaka huu 2023. Sasa tuende kazi. Kibabage azunguka na mkataba wa Yanga. Ngoja tufafanue by the way issue imekaje na tuwe sambamba kabisa kupitia Richsports na tutapata vitu vingi kweli kweli. Star kutokea Singida Fountain Gate FC, enzi hizo inaitwa Singida Big Stars, chini ya mfadhili wao anamzungumzia waziri wa fedha Nicksonkibabage amepewa mkataba wa miaka miwili Yanga. Kibabage ambaye amefanya vizuri kwenye ligi kuu ya msimu uliopita, awali alikuwa akitajwa kuwa anaweza kujiunga na Simba Sports Club, lakini jana ilifahamika kuwa amepewa mkataba wa miaka miwili na Yanga na wamekubaliana atasaini Julai 1 ndani ya dirisha la usajili. By the way, of course ameshakwisha kusajili kwa siku ya jana. By the way, beki huyo wa kulia na kushoto imeelezwa kuwa amekuwa akizunguka na mkataba huo kwenye gari lake kusubiri tarehe hiyo rasmi ili asaini na kuwa mali ya Yanga rasmi baada ya timu zote kuafikiana. Mbali na kucheza kama beki, Kibabage pia amekuwa akitumika kama winga kwenye baadhi ya michezo kuanzia akiwa Mtibwa. Ni rasmi sasa ataungana na mastaa wengine waliocheza nao kwa mafanikio makubwa Mtibwa Sugar. Kipa nambari 2, amini sasa hivi atakuwa nambari 3 kama sijakosea, Abdultwalib Msheli ambaye ni majeruhi na bado yupo Young Africa. Yeye bado hajapewa thank you by the way, lakini pia ataendelea na kukitumikia klabu kama kubwa duniani kama Young Africa. Ni miongoni mwa klabu ambazo zimekuwa na upeo mkubwa. Lakini pia na mabeki Kibwana Shomari, lakini pia mbali na hapo Dickson Nixon Job. Kabla ya kujiunga na Singida kwenye dirisha dogo, beki huyo aliwahi kukipiga Mtibwa Sugar, KMC na Difaa Al Jadida ya Morocco. Ni miongoni mwa mabeki ambao wamekuwa na status kubwa. Kumbe bwana ameshachezea hadi Morocco. Nimeshakwisha kukupitisha the way issue ya Morocco imekaaje. Je, imekuwa ni flexible kabisa? Na by the way, kile ambacho amekuwa na plani nacho ni kuvuka mpaka boda. By the way, Nicksonkibabage ndivyo ambavyo ni mali ya mabingwa wa kihistoria. Rasmi Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Young Africa, ni miongoni mwa mabingwa ambao unaweza tukasema kwamba wamekuwa wakipeperusha bendera ya Tanzania. Lakini pia mbali na hapo ni mabingwa ambao wamekula msosi na rais wa awamu ya sita, rais wa kwanza mwanamke, Rais Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye wameshiriki chakula pamoja akiwa Ikulu, wakiwa wamepeperusha bendera kipasavyo huko Afrika, walikuwa wamekichapa na Waarabu. Ni msingi tu kwamba walitoka kwa ajili ya swala zima la magoli, lakini pia ndivyo ambavyo wakapata kombe wapinzani. By the way, Kibabage ni rasmi klabu ya mabingwa wa kihistoria Ali Shabani Kamwe leo hii amethibitisha, amesema kwamba Nickson Kibabage ni rasmi ndani ya mabingwa wa kihistoria, ambapo makao makuu yao yapo Jangwani jijini Dar es Salaam, Tanzania. La ilioji ndivyo ambavyo tukimuona Kibabage kama beki, lakini pia ndivyo ambavyo ana kipaji chingine cha kuwa ni winga. Imekuwa ni baraka kweli kweli. Chini ya rais wa mpira wa Tanzania upande wa Young Africa, namzungumzia Engineer Hersi, amekuwa na mpango mikakati ya kuhakikisha kwamba timu yake lazima aifikishe kwa kile ambacho amekitarajia, na wengi wamekuwa wakiwa na plani nyingi sana za kufanya. Ukizungumzia timu ambayo imekuwa na plani nyingi kama Young Africa, Fabricengoma wenza akasajiliwa katika klabu hii ya mabingwa wa kihistoria Makabililepo, naye ndivyo hivyo, lakini pia Max Nzengeli naye hivyo hivyo. Hao ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na status kubwa, na nikwambie kwamba Fiston Kalala Mayele ameshakwisha kuongezewa era sio chini ya milioni 34. By the way, ndio itakuwa ni mshahara wake na atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanalipwa pesa nyingi sana hapa Tanzania. Fiston Kalala Mayele sasa amemshusha mtu nazungumzia mwamba wa Wagadu hapa, si mwingine namzungumzia bwana Stephane Aziz Ki. Kubwa zaidi, Ali Shabani Kamwe amezungumza na kusema kwamba ndugu yetu Nickson Kibabage rasmi ndani ya klabu ya mabingwa wa kihistoria. Mtazamo wako ni upi kama shabiki yangu? Na cheka katika upande wa comments, nami nitaweza kupitia maoni yako mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Naitwa Presenter Rich, Richsports, tunazungumza michezo ama tunaweka karibu na michezo.